Mtazamaji wa NELI TV, karibu tuyazungumze yale yanayohusiana na michezo. Niko na Shabani Mprapesa. Kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu, jioni tulivu, upepo murwa kidogo, kajoto kamepungua pungua, maana leo kulikuwa kuna mawe, ukitoa jiwe unaweka jiwe.
Umechangamka sana wakati mjini kumechafuka,
Nimefurahi kwa sababu kile ambacho nina imani na nimekuwa na wanasimba wengi wana imani nacho na uhakika kabisa, hata maneno aliongelewa hata ukisikiliza. Mimi bwana, nikwambie kitu kwenye mpira, Mohamed Dewji bwana, mimi yule namkubali yule muhindi jamani kuliko anavyofikiria, na hanijui na sijawahi kula senti tano yake, ila vitu alivyofanya kwenye Simba ili mimi nipate raha ile mzee bwana, Mwenyezi Mungu amweke.
wengine wakimkataa. Leo tumeona umeitisha press, kulikuwa kuna jambo gani muhimu la kuzungumza na wanasimba?
Leo kulikuwa kuna mazungumzo na mazungumzo yale yametokana na mazungumzo ya vijana wengine ambao nao waliitisha mazungumzo yao. Mazungumzo yao kwa kusema kweli hatukuyapenda. Kuna baadhi ya watu wakanishauri, Shabani, haya mazungumzo waliosema hawa vijana sisi hatujakubaliana nayo. Kwa hiyo naomba na sisi tuseme pale tunapopaona tunafaa kama wanachama. Kuna watu wametoka Temeke, kuna watu wametoka kuna maeneo tofauti, wamekuja tu ili tubadilishane mawazo. Nimempokea mzee Malini hapa, nimempokea Muhindi hapa, nimewapokea watu wengi hapa. Kwa hiyo tukazungumza na sisi tukazungumzia kile kilichokuwepo kwenye nafsi zetu, lakini zaidi tulichokiamini na tunachokiamini kama sisi wanachama ni kwamba Mohamed Dewji ndo mtu ambaye ametutoa miwani ambao kwenye Simba, kwa sababu wakati anaingia kusema anawekeza hela, kabla ya kuweka hela, lakini huko nyuma kuna vitu alivifanya kwenye Simba tukapata mafanikio. Kwa hiyo sisi imani yetu kama wanachama klabu ya Simba tuna imani na Mohamed Dewji kwamba anachokifanya ni kitu sahihi.
Kwa maana ya walichozungumza wala ni kama kuna vitu vimezunguka nyuma ya mbugu,
Mazungumzo yao wao wanasema kwamba Mohamed ndo anasababisha Simba kufanya vibaya. Mohamed ndo mtu ambaye anasema anatudai kila siku. Mohamed yeye hela akitoa si nini. Mohamed, yani maneno mengi amesema. Hela inauma jamani, ndio maana watu wanakufa duniani hapa. Hata Mungu, hata dini zote zinatambua hela. Mohamed atoe hela yake, lazima aulizie hela inatumika vipi. Leo hakuna mwana Simba asiyojua hela anayotoa Mohamed, hakuna. Na hili linazungumziwa kuanzia kwenye mikutano mpaka huku pembeni. Kabla ya kuingia Mohamed alikuwa anasaidia klabu yetu, lakini alipotaka kuingia alifanya interview akasema, mimi nataka nibadilishe mfumo wa klabu ya Simba uingie katika mfumo wa uwekezaji, naweka bilioni 20, so hela hiyo. Lakini baada ya kusema ile, baadaye kabla ile hela haijakubalika kuwekwa, bado akawa anasaidia, na kila mwaka kwenye mikutano tunaambiwa Mohamed kachangia bilioni 5, Mohamed kachangia bilioni 2, Mohamed. Na wakati tunaamba maneno yale, viongozi wanaotuongoza wanasikia yale maneno na sisi wanachama tunasikia. Na hata Simba ikiwa ina hali mbaya, tunaambiwa mkombozi wetu Mohamed. Kwa nini mimi nimchukie mtu anayetoa hela? Kwa nini nimchukie mtu ambaye ana mafanikio kwenye Simba? Kwa hiyo baada ya wale vijana kuongea yale maneno, ndio maana baadhi ya watu tukashauriana, tukaja kuzungumza kwa niaba ya si tunavyoona Mohamed hana kosa, na kama kuna kosa lolote analifanya basi watuite kwenye mkutano watuambie. Juzi hapa hata miezi mitatu haifiki tumetishiwa mkutano. Mkutano ule mweka hazina klabu ya Simba bwana Selemani kasema msimu wa 2025-26 Mohamed kaweka bilioni 6 na pointi, na ukumbi umepiga makofi na viongozi wamekubali. Leo ametokea vijana anasema Mohamed hatoi hela, yeye ndo anasababisha Simba inafanya vibaya. Sasa sisi hilo swala la kutuambia Mohamed afanye vizuri, hilo ndio tulilolipinga. Ndio maana tukasema tuitishe hili swala, tuambie wana Simba. Kuna mwanasema mwingine akiambiwa Mohamed atoe hela, inawezekana akaamini, ila si tuambie Simba ni Mo na Mo ni Simba.
pengine wamesukumwa na nini haswa mpaka kuitisha hiyo press yao?
Mimi sielewi. Ujue maisha ya mjini ya sasa kila mtu anatafuta hela kwa staili yake. Lakini mimi na uhakika 99% watu wa Simba wanapenda furaha dakika 90 Simba ipata matokeo. 1% tu ya watu ambao wameua watoto so wao, ya watu ambao washafanya magumashi mengi, ndo hao wanatafuta maslahi. Ukimwona mtu anamweka mtoto wa Kimarekani anasema mwanawe, na akasema huyu mwanangu, na watu akachangia hela hivi, akikushauri kitu huyo mtu anafaa. Kwanza nimepata mshtuko sana, yule mtu yule yule tena ndo alisema tusinunue jezi ya Jayrutty. Jana kaenda kwa Jayrutty anamfagilia tena. Hivi unaona hiyo huyo mtu uko sawa kweli? Ndo alitisha press leo Mohamed hafai. Wewe una akili gani ya kwenda kumwamini huyu? Mimi nasema bila kupapasa macho kwa sababu sina hofu.
Leo asubuhi na leo asubuhi hamtaki
Na leo hamtaki Mohamed. Na huyo huyo ndo alikuwa anaimba Mangungu hafai.
Leo huyo anamwimba Mangungu apepewe. Sasa hivi vitu ndio maana tunawaambia wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wawe na tahadhari. Simba sasa hivi imekuwa na watu tofauti, watu wanaangalia maslahi yao ya kipesa kuliko klabu yetu. Ndio maana sisi tunarudi kwenye matawi yetu. Wana Simba, rudini kwenye matawi, shaurianeni kwenye matawi yenu, zungumzeni kwenye matawi. Simba, mizizi ya klabu ya Simba ni matawi, wala sio ma-influencer wa Simba. Kwenye katiba ya Simba ma-influencer hakuna. Kwenye katiba ya Simba kuna matawi. Ndio maana sisi hata Mohamed katika mikakati ya Mohamed kupitisha mabadiliko hawajapitisha ma-influencer. Wamepitisha mkutano mkuu ambao umehudhuriwa na watu wa matawi na wanachama. Au uongo? Kwa nini leo influencer aje kusema Mohamed atoe hela ikiwa mkutano mkuu umethibitisha kwamba Mohamed anatoa hela? Hawa watu ni hatari sana, tuwe nao makini sana. Mimi nakwambieni, mimi najua kuna watu watachukia maneno yangu, ila niwaambie kama umekuja mjini kutafuta pesa kupitia mgongo wa Simba, nunua jezi za Simba, uza.
Walikuwa na haki kutumia nembo ya Simba kwenye mkutano wao, na pengine wanatamani viongozi wa wekundu wa Msimbazi kuchukua hatua gani dhidi ya watu hao?
Kabla sijazungumza na nilivyoona anazungumza, nilivyoona ile bani ya matangazo na wadhamini wa klabu ya Simba, nilijua wale wameshaingia kwenye matatizo. Na kweli baada ya nusu saa naona klabu imetoa tamko kupitia bodi ya wakurugenzi kwamba hawajapendezewa na kitendo kwanza cha kumdhihaki mwekezaji, lakini la pili kutumia bani yenye wadhamini wa klabu ya Simba bila ridhaa ya klabu yetu. Klabu ya Simba ni taasisi ambayo inajielewa sana. Mimi na uhakika hili bodi ya klabu ya Simba chini ya Mzee Magoli, chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu na CEO Bi Zubeda Sakuru watalifanyia kazi ili kila mtu ajue nafasi yake na ajue kitu gani anatakiwa afanye kwenye Simba. Wawachukulie hukumu hao watu. Mimi nikwambie tu ukweli, kuna watu nimeona wanabeza kusema kwamba wale watu wachukuliwe hatua, wale wamekosea. Unapozungumzia wadhamini wa klabu ya Simba, kuna wengine wamekuja kuweka hela kwa sababu Mohamed Dewji yupo pale, ndio maana wamekuja kuwekeza ili sisi tupate raha. Leo wamemdhihaki mwekezaji mkubwa kwenye klabu ya Simba. Leo wamemdhihaki mwanachama nguli kwenye klabu ya Simba. Saa nyingine klabu ya Simba wakati inavaa Mente au inavaa KK, wengine wale wako shule wanasoma hawaelewi kama mpira maana yake ni nini. Mohamed sisi tunavaa KK ya Mohamed Dewji, wengine wako shule hawaelewi tena darasa la pili. Leo wanamkataa yule mtu. Toka wewe uko darasa la pili mpaka leo umekuwa mkubwa, umebalee, una familia, unaiongelea Simba, huyo mtu yupo, huyo mtu wa kawaida huyo, na bado bado anatoa hela, huyo mtu wa kawaida huyo. Kwa nini wewe leo uje kumdhihaki na kumtukana? Mimi niwaambie kile kitu kimenisikitisha sana, kimenisikitisha, na niwapongeze viongozi wangu, wameliona hili na wamelitolea tamko, ila tamko peke yake halitoshi. Simba tuna kawaida ya kutoa tamko tu, lakini hatuchukui hatua. Kwenye hili wachukue hatua. Yes.
Baada ya kutoka mchezo sare dhidi ya timu ya Esperance, watu wengi walikuwa wanalia dhidi ya Mangungu kwamba hafai na hawamtaki. Leo kibao kimegeuka, hawamtaki tajiri Mo Dewji. Pengine unahisi mashabiki wa Simba wanakosa nini ama hawaelewi wanataka nini?
Hoja ya msingi, washabiki wa klabu ya Simba wanahitaji matokeo. Yaani hiyo ndio hoja ya msingi. Hayo mengine yote yanapita. Tungepata matokeo watu wasingemtaja Mohamed, wasingemtaja Mangungu. Simba tunahitaji matokeo. Ndio unaona maneno yote haya yanasemwa leo, mara Mo kazuia kadi za wanachama, yeye nani azuia kadi za wanachama? Mimi nawaambia tena wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki na waliokuwa nje ya klabu ya Simba ambao wanataka kuingia katika wanachama klabu ya Simba, kadi za wanachama, mkutano mkuu wa wanachama wa Simba ndio ulizuia kadi zisitoke. Mkutano mkuu wa klabu ya Simba chini ya wanachama halali walioingia kwa hiki iliyotimia ndio ilizuia mkutano nani kadi za wanachama zisitoke, sio Mohamed Dewji. Watu wanapotosha. Na tulizuia kwa sababu tulisema mfumo wa mabadiliko utakapokamilika ndio kadi zitoke, kwa sababu haiwezekani wanachama tuliokuwa ndani tuwe sawasawa, tuingie kwenye hisa na wanachama wapya. Wanachama wapya mfumo wa hisa ukikamilika, watakapoingia wao inabidi walipe gharama zaidi yetu. Kama kuna mtu anabisha aje atokeze. Leo watu wanatengeneza zengwe kwamba Mohamed kazuia, azuie kama nani? Mohamed hahusiki na mambo ya kadi za Simba. Hata kikao cha juzi kimesema ukitaka kadi ya klabu ya Simba ambayo Murtaza Ali Mangungu alitangaza kuanzia tarehe 5 mwezi wa kwanza atatoa kadi, unaenda kwenye tawi Unathibitisha kama wewe mwanachama, kama wewe mshabiki kweli wa Simba, unadhaminiwa kwa kupitia fomu za klabu ya Simba. Mwenyekiti na katibu wa tawi wanasaini na wewe unajaza na picha zako, wanaenda kupeleka wilayani, fomu zinaenda makao makuu ya Simba. Anayesaini signatory ya klabu ya Simba ya kadi za wanachama ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mwenyekiti sio Murtaza Mangungu. Kwa nini Mo azuie? Kwa nini Mohamed azuie? Kwenye mkutano juzi, anayesaini signatory ya mwisho ya kadi za wanachama mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu. Mo anazuia kama nani? Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza majungu na chuki kwa sababu hawa watu wamepandikizwa, na mimi najua hawa wamepandikizwa na nani. Hawa wamepandikizwa na watu ambao wao wanatuonea wivu sisi kuwa pale juu nafasi ya tano. Wivu tu, wivu unawaumiza.
Kina nani?
Hao wenyewe wanajulikana wale kwa nafasi ya 13.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.